Tatu, makofi mengi sana. Naomba nisome maneno yaliyoandikwa pale. Jengo la kituo cha polisi wilaya ya Wanging'ombe limezinduliwa na Mheshimiwa Jumanne Sagini, mbunge, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi, taleo tarehe 23 mwezi wa 4 2023. Hebu makofi mengi sana. Asante sana mheshimiwa. Naomba sasa usogee huku.
Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa Jumanne Sagini ameliagiza Jeshi la Polisi kitengo cha usalama barabarani kudhibiti ajali hapa nchini kwa kuwachukulia hatua kali za kisheria madereva wanaofanya uzembe na kugharimu maisha ya abiria. Sagini ametoa agizo hilo wakati akizindua jengo la kituo cha polisi wilaya ya Wanging'ombe mkoani Njombe lenye hadhi ya daraja A lililogharimu zaidi ya milioni 948.
Nitumie jukwaa hili kuagiza tena traffic police ambao mimi ni mwenyekiti wao Baraza la Usalama Barabarani Taifa waendelee kuwa wakali. Ninachosisitiza hapa, kamati zile pia zikae zishauri maratio vizuri ili hatimaye engagement ya wananchi iendelee kuwapo. Kwa hivyo ni mkazo kutoka kwangu na kwa waziri wangu kukamia wote wanaovunja sheria wasibaki salama.
Kamishna wa Jeshi la Polisi Liberatus Sabas akizungumza kwa niaba ya mkuu wa polisi Tanzania IGP Camillus Wambura amesema matukio ya uhalifu hapa nchini yameongezeka tangu Januari mpaka Machi mwaka huu.
Katika kipindi cha Julai mwaka 2022 hadi Machi 2023, makosa makubwa ya jinai yaliyotolewa taarifa katika vituo vyetu vya polisi ni 40,763 ikilinganishwa na makosa yaliyoripotiwa katika kipindi kama hicho kwa mwaka 2021-22 ambaye ilikuwa ni jumla ya makosa 39,179. Hii inamaanisha kuna ongezeko la matukio 1584 ambayo ni sawa na asilimia 4. Mheshimiwa mgeni rasmi, ongezeko la makosa haya makubwa ni kutokana na kuongezeka kwa makosa ya ubakaji, ulawiti na mauaji. Na vyanzo vya makosa ya mauaji ni pamoja na kujichukulia sheria mkononi, wivu wa mapenzi, imani za kishirikina, migogoro ya ardhi, lakini pia wanandugu wakiwa wanagombea mirathi. Aidha, vitendo vya makosa ya ubakaji na ulawiti vinasababishwa na mmomonyoko wa maadili unaotokana na ulegevu wa kushindwa kujizuia dhidi ya tamaa ya mapenzi, ukosefu wa malezi bora na imani za kishirikina. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa makosa ya usalama barabarani hapa nchini kwa kipindi cha Julai hadi Machi 2023, jumla ya matukio yaliyotokea ni 1153 ambayo ukilinganisha na makosa 1594 yaliyoripotiwa kwa kipindi kama hicho mwaka jana, kumekuwepo na pungufu la matukio 441 ambayo ni sawa na asilimia 27.7. Kupungua kwa matukio haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, kumetokana na usimamizi wa sheria, kufanyika kwa operation maalum, doria, misako nchi nzima. Aidha, elimu ya usalama barabarani imeendelea kutolewa kwa makundi yote yanayotumia barabara ikiwa ni mkakati maalum na endelevu. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, nikupongeze pia sana sana, kwani wewe ndiye mwenyekiti wa Baraza la Usalama Barabarani.
948,388,951. Fedha hizi zilitumika katika ujenzi. Ninayo furaha kukujulisha ujenzi huu ambao ulikuwa unatekelezwa kwa mfumo wa nguvu kazi force account umekamilika na jengo liko. Hiki ni suluhu ya changamoto kadhaa ambazo kwa kiasi kikubwa zilikuwa zinachangia jeshi la polisi kushindwa kutekeleza majukumu yake. Hivi na kuahidi huduma bora zaidi kwa wananchi zitatolewa katika jengo bora ambalo linaonekana mbele yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kushukuru uongozi wa Kanisa Katoliki ambao ulituazima majengo yao kwa ajili ya matumizi Ya kituo cha polisi tangu mwaka 2018 hadi leo hii ninavyoongea, bado kuna vifaa bado viko kwenye kanisa Katoliki kwenye majengo yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya maafisa na wakaguzi na askari wa vyombo mbalimbali wa mkoa wa Njombe, naomba kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, pia Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mhandisi Hamad Masauni Mbunge, na kwako wewe Mheshimiwa Jumanne Sagini, Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mbunge, kupitia kwa mkuu wa jeshi letu Tanzania Camillus Mongoso Wambura IGP, kwa kuona umuhimu wa kutujengea majengo mbalimbali katika mkoa wetu, hasa ni kutokana na mkoa wetu ni miongoni
Askari watatu, kituo kidogo cha Makoga ambacho hakina IR ni askari mmoja. Hapa ni askari watatu wa rank ya D5 ambapo huyu ndio mchaji wao. Kesi zinapokelewa hapa, zinasikilizwa kwa privacy mkubwa. Ndio maana unaona ofisi yetu hii imejitenga, iko upande wa nyuma kabisa, kwa sababu kesi zetu nyingi za ukatili ni vitu ambavyo mtu hawezi kuvielezea kwa uwazi, ni vinavyohitaji usiri mkubwa. Lakini pia wakati hatujapata hili jengo, tulikuwa katika kupambana na vitendo vya ukatili tulikuwa tunapata shida sana, kwa sababu ofisi tulikuwa tunashare na mkuu wa upelelezi. Kwa hiyo hakuna nafasi ambayo unaweza kumsikiliza mtu kwa privacy. Muda mwingine namuomba afande OCCID, afande, naomba nimsikilize mtoto mhanga wa kubakwa, na yeye kwa sababu ni crime buster ananipisha, kwa hiyo namsikiliza. Pamoja na kwamba hatukuwa na ofisi, lakini tumeendelea kupambana na vitendo vya ukatili, na wakatili wa vitendo vya kijinsia wamepewa haki yao. Tumefunga watuhumiwa mbalimbali vifungo vya maisha. Kuna mtuhumiwa mmoja mwaka huu alimlawiti mtoto mdogo wa miaka 4. Lakini yule mtuhumiwa mheshimiwa, kwa kushirikiana na ofisi ya mheshimiwa hakimu, afisa ustawi wa jamii, tulilisimamia lile swala, mtuhumiwa amepewa haki yake kifungo cha maisha. Na hizi kesi zifanikiwe mheshimiwa, zinahitaji sana uangalizi, kwa sababu wahanga wengi wa kesi za ukatili wengi ni watoto, alafu kesi zao ni swala ambalo hawezi kuelezea pale kaunta. Kwa hiyo lazima, na ukimsikiliza umeshampa privacy kwenye ofisi kama hii, lakini pia anaenda mahakamani akikutana na watu tofauti anakuwa ana comfort. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana na ustawi wa jamii, siku kesi inaenda mahakamani tunaenda na mtoto wetu pale. Kwa hiyo mtoto anaona sura ndio zile zile, hawa ndio dada zangu, ndio mama zangu, anatoa ushahidi vizuri, mwisho wa siku tunafanikiwa. Lakini tuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais kwa ofisi hii tuliyoipata. Kwanza ipo upande wa nyuma kabisa, hata mtu akiwa na shida ya jinsia hawezi kuonekana kule. Kwa hiyo nadhani vitendo vikubwa ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye hii wilaya vya ukatili vitakuwa vinafikia kikomo. Tutapambana navyo kwa usahihi.
Wananchi kutoka hapa makao makuu ya wilaya ya Wanging'ombe kata ya Igwachanya wamepongeza hatua ya serikali kusogeza huduma za ulinzi na usalama.
Kituo cha polisi, kituo kizuri sana, lakini pia nafikiri itasaidia wananchi kupata haki zao za msingi, ikiendana na matukio mengi yanayojitokeza sasa hivi, wakina mama kupigwa, watoto kubakwa, lakini pia na wizi mdogo mdogo. Kwa mimi shukrani sana ziende kwa serikali hii.
Kwanza mimi nashukuru usalama utakuwepo. Umesema bwana mkubwa, usalama utakuwepo, maana tulikuwa tunahangaika, wezi, vibaka wengi, kukamata watu wa watu, yani watoto wa watu bila taratibu. Mimi juzi hapa kuna gari limpushi mtu, nilikwenda kwa mtu anayehusika, hawakunielewa, lakini nimemuuliza jamaa alichubua mkono kabisa pale darajani kama unapofahamu. Kwa kituo kimekuja hapa tutafurahi zaidi kabisa, maonezi, unyanyasaji utakwisha. Unajua unapoambiwa hii ni nyoka usikimbia bwana, hii lazima tutaheshimu.
Mimi ni Prosper Mfugale na hii ni channel yako pendwa Njombe TV.